Slippers na kinyaza Na tageithia andũ.
Kwani umekuwa chiwawa?
Hebu salimia watu. Hiyo yote umeniongelesha kamera ikisikiaga. Salimia watu. Eh? Hello, hello, good people. Welcome to the Wakabas family. Sasa, hey, tuliwaambia tumerudi. Na unaona kuna improvement. Si unaona hiyo kamera sasa hivi yenyewe iko clear. Tumeimprove kidogo sababu kamera ndio zilikuwa zinatuleta shida. Sasa saa hii mimi sikuji, huwa sikuji home masaa ya mchana. Na saa hii nimepigia mama Bre akaniambia analeta chakula shule. Kwa hivyo ukiangalia niko kando ya shule. But sasa anataka anipate. Iye, iye, iye. Kuna ingine huko niko na kamera mbili. Si mnaona? Niko na kamera mbili. Iko ingine iko chini, iko mbili. Si mnaona tumeimprove. Kamera ni ngapi? Kwani hii bado hii ina record. Unajua sijazoea kutumia kamera mbili. Mtaniambia venye iko. Sasa nataka ni mwanze mwaka mpya na very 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 bad prank. Sasa saa zingine naonaga akinihurumia sana venye nafanya kazi nachoka, pengine niko na usingizi. Na mwisho nikipata jambo ingine ya kufanya nitaweza fanya. Sasa nataka ni prank, nimepata sugar mummies. Mamas. Mamas ako na do. Hii pesa. Pesa. Nataka akichomoka pale nitaonyesha kwa kamera. Akichomoka tu pale nianze kuongea na simu. Nitaanza kuongea na hii. Kwa hivyo hii nitawakata kwanza, tubaki na hii. Nianze kuonyesha kwa kamera. Akuje nimeongea, nimesmile, nimecheka. Nimwambie, my lover. Sasa hii kuna kitu, kuna mama nilibeba jana. Si mnajua ile kazi mimi nafanya, si lazima nifiche nikwambia. Kuna mama nimebeba akaniambia ameona I'm very hard working man. Atataka ni kunibadilishia maisha. Naye mama Blessing najua ata insist. Anakubadilishia maisha kivipi? Hii na mimi nimwambie Mama Blessing, na wewe usibebe kwa ubaya. Unajua haja hii maisha ni tukue maisha mzuri. Ule mama anataka niwe personal driver wake. Na kuna vitu mingi ameniguza guzia. Na yeye najua mama Blessing ata insist kutaka kujua. Hiyo gari iko na joto. Ata insist kutaka kujua ni kazi gani hii. Sasa nimwambie mama Blessing, nikikwambia utakasirika? Ataniambia hapana. Nimwambie na hii itakuwa secret yangu mimi na wewe. Huyo mama anataka ni awe sugar mami wangu. Mama asaniweke. Tuone venye atareact. But kwa sababu sasa hii haitakuwa ikitumika. Yenye itakuwa ikitumika ni ile ile nitaficha. Hii nitaficha, hii nitakaa hivyo. Nitaificha. Kwa hivyo wacha tusimamishe hii kwanza hii. Tumesimamisha moja kwanza. Sababu sasa hii ndio nataka kuwaonyesha akikuja. Na hii tuanze kurekodi. Kwa hivyo mkae hapo. Gai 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 gai, ndio ule, ndio ule, ndio ule, ndio ule. Ndio huyu akikuja. Sasa mnamuona? Nikukuja anakuja. Sasa unajua gari yangu iko tint. Kwa wote. Sasa kidogo ni Kidogo nikupigie.
Nini unafanya hapa? Unafanya nini hapa?
Nilikuwa naongea na mtu na simu.
Na hii sweta inafanya nini chini?
Hmm?
Hii sweta inafanya nini chini?
Sweta haina shida, ni mimi nimeiweka hapo juu ya joto. Isiwe na nini. Unaenda nyumbani ama?
Kwani wewe unafanya nini? Hatuendi?
Nilikuwa naongea na simu, so acha nimalize na simu iko hapa.
Oh, so nikuache.
Eh?
So nikuache.
Si nitakuja baadaye.
Haya.
Eh.
Kwa nini nakuacha?
Sikuwa naongea na simu hapa mama. Mama Blessing.
Si kitu yenye unaweza niongelelea nikiwa?
Eh?
Si kitu yenye unaweza ongea nikiwa?
Kuna kitu kingine hapa inanibamba tu. Kuna mtu mwingine tunaongea hapa, ni kuna mama nilibeba jana. Na hii story utaichukuliaje? Nini unaangalia?
Bado nasikia tu.
Kuna mama nilibeba hapa jana. Niye tulikuwa tunaongea naye. But ile story amenipatia naona kama
Hii hata maji ni moto.
Ile story ananipea Naona kama itabadilisha maisha yangu.
Mama.
Hmm?
Mama.
Si ndio mama? Mama ni eh?
Sugar mami, sugar mami ama?
Hapana, mama nilibeba jana. Si uingie basi kama unaingia.
Eh? Ah, hizo ni
Receipt ni ya?
Si nimetoka shule ama? Okay.
Oh, umenunua zile tishu za shule.
Inakaa poa. Ati mama amefanya?
Kuna mama nilibeba jana.
Mm, aya. Mm.
Huyo mama kaniambia I'm looking I'm hard working man.
Oh.
And hard working man.
Mm.
Hiyo receipt imeenda wapi?
Mm.
Ndio. Sasa tukiongea ongea na yeye akaniambia nimpe namba yangu.
Simeona nimelipa 13.
Akasema nimpe namba yangu. Hata ndio tulikuwa tunaongea naye.
Mm.
Na sasa ameniambia hata asubuhi alikuwa amenipigia, sasa amenipigia. Ananiambia kama naweza taka.
Sasa lazima ungepaki hapa na uko karibu na home. Haugeenda kuongea na hiyo simu karibu na home.
Eh? Unajua sikutaka venye sikujua venye ananiambia.
Oh, aha.
Mm. Sasa hii gari iko na joto. Akaniambia anataka niwe personal driver wake.
Mama
Mm. Na atakuwa akinilipa poa.
analipa vizuri.
Ananilipa poa.
Mm.
Na akaniuliza kwenye naishi.
Mm.
Akaniambia kama utaweza kubali niwe nikilala pande ya kwake. Ako na
Kogũrũkaga. Tendo.
baadaye ni shida nikikuja pande hii hiyo fare yote.
Te wewe ukilala.
Si ndio, si kuna nyumba ya driver hapo nje ndio ananiambia.
Yeah.
Eh?
Wewe ukilala.
Eh.
You are very hard working. Amejua uko hard working na siku moja ama unambebanga?
Nilimbeba tu jana.
Mm.
Na kutoka tulikuwa tumeongea asubuhi, tulikuwa tumeongea asubuhi.
Mlibadilishana simu? Mlibadilishana simu ama mlijuliania wapi?
Namba namba. Ah, sasa ile amenipigia akani
Mm. Mama gakwa nĩ arĩa? Ĩyo nĩ ngengere. Mm.
kwani umempeleka chakula kila late. Ah, sasa akasema
Mm.
nikamuuliza sasa pengine unajua sasa mimi sijazoea kulala nje.
Hey, tekulala.
But unajua sasa nakuwa nalala kwake juu ya kuamka mapema anaenda anasema niambia kazi yake anaenda mapema na kurudi saa zingine akiwa late.
Okay.
Na mshahara tujaongelea. Sasa ameniambia but ameniambia atanibadilisha maisha. Baka nikamwambia niko na familia, akaniambia mtakaa maisha poa.
Sasa sisi na hard working na kukaa maisha poa tunakujia wapi na kulalia? Where am I coming from?
Si unajua maana yake ananiambia hivyo ni kwa sababu yeye anakaa mbali, anakaa Karen.
Mm.
But venye nimeona mama ako na do.
Kwa hivyo
Si utazata yeye kanyangia, kanyagie chini.
nikanyangie nini?
Kanyagie chini.
Nikanyangie nini?
Si mimi na wewe ndio tutakuwa tunajua kenye tunacheza. Yule mama ni kama anataka niwe awe shuga mama.
Oh, wow. Wow. Sugar we?
Huyu ni mama mkubwa but yako na do.
So
Ni kama anataka kuniweka.
uwekwe.
Sasa kusita kuwa nikichoka.
Kwani wewe ni kuku?
Sasa mbona nitusi?
Uwekwe.
Ah, sasa si ukanyagie chini na mimi.
Utuĩkire ngũkũ. Nikanyangia nini?
Sasa baada ni shida nikichoka kulala kazi nje kuchoka.
Mm. Mm.
Tuweza cheza chini na mimi niweze.
Oh, uwekwe na sugar mami.
Na ile pesa nanipatia.
Ndio uache kuchoka.
Na ile pesa nanipatia nakuwa nawalisha poa.
Mm.
Sitasahau na nyinyi.
Oh. Kwa hivyo hata mimi nikienda nitafute sugar daddy niwekwe vizuri, nikule vizuri, I'm good to go. Sawa, enda na mimi nitafute.
Sasa tujafika hapo na wewe. Kwani usikii venye aje? So utakanyagia chini. Mimi nijifanye mimi niwe ni kazi nafanya. Si unaelewa?
Mm.
But nikifanya kazi sitakataa venye nataka.
Mm. Kogũrũkaga.
Ndang'eng'ana, sitaachilia kwangu.
Hiyo ndio simu yenye ulikuwa unapiga.
Ni yeye amenipigia.
Si basi uendelee, mimi siwache niende kwa nyumba. Ukisikia kuenda, uende ukanyagie. Kogũrũkaga. What are you really talking about?
Si unaona si unaona mimi nachokaga sana.
Unaelewa kitu yenye unasema?
Sasa nikipata opportunity kama hiyo unakataa kwa nini?
Opportunity ya nini? Ukawekwa na sugar mami? Hiyo ndio opportunity.
Si mzee sana but yako na do.
Wala ni mzee ama ni mtoto ama ni nini? Ukawekwa na mama.
Kwani unashout na wewe sasa unashautia kila mtu.
Mm. Ulikuwa unataka nini? Niongee nikipuliza? Hiyo ni kitu ya kuniambia. Tunataka kwenda kwa sugar mami. Ndũgĩthiĩ ũkaigwo. Enda ukaekwe.
Sasa nimekwambia kitu kwa uzuri.
Hebu tuende kama tunaenda ama ndigithia wana. Si ni kamera. Haya.
WAKABAS family, si niliwaambia? Hmm? Amesikia namwambia kanyagie chini nikaweko na sugar mami hataki.
Sema babe, utakaa mwisho.
Ndio ukaigwo. Ndio ukaekwe. Umefika kwa kuwekwa kama kuku.
Eh?
Enda ukaekwe.
Hmm?
Ala, ukaekwe. Unawekwa nini? Ndio aothekia.
Yaani babe, wewe kanyagia nikawekwa Nikipata kimama hapo kiniambie kiniweke na kiko na do.
Nikanyagia nini? Ndio ukaigwo.
Na mimi
Nakwambia ukiekwa na wekwa pia. Mimi siwezi ati unawekwa. Tutukae vizuri, wekwa ni wekwe.
Si babe, unaona anachokaga.
Kwa hivyo uende ukawekwa ndio utulie. Ndio upumzike.
Nikaaga tu hapo kwa nyumba ni slippers na kinyaza.
Kwani umekuwa chiwawa?
Na tageithia ndo. Hebu salimia watu. Hiyo hata umeniongelesha kamera ikisikiaga. Salimia, salimia watu.
Eh.
Eh? Salimia watu.
Sasa ulifikiria hata ukuje upaki hapa?
Eh? Ah, si uliambia watu tumekawia na nimeonyesha by the way tuko na kamera. Si unaona niko na sasa ni simu ngapi? Mbili za kurekod. Na tuko na kamera. Kwa hivyo ni video after video after video. Sasa nikafikiria
Unaniambia inawekwa na sugar mami.
Si bibi tunaweza kanyagia kidogo.
Sasa badala ya kuwekwa toka tu uende. Uende mkakae na yeye na usiwahi rudi kwetu. Na unajua inaweza kuwa hiyo kitu ni ukweli. Ulikuwa unatafuta kitu ya kuniambia. Unajua hiyo kitu inaweza kuwa ni ukweli. Unataka kwenda kuwekwa, acha kuniangalia uko na mdomo. Unajua hiyo kitu inaweza kuwa ni ukweli.
Thank you for watching. Remember to subscribe to the
Wacha thank you for watching. Wacha. Hiyo kitu sio ukweli.
Na niuliza by the way, nikipata opportunity kama hiyo, unaweza kukubali ipotelee bali?
Si uende ukabekwe.
Unajua mtu akiwekwa ni kinyaza, mayai, sausage.
Na mimi nimekuuliza nikakuuliza vizuri sana. Unataka kukua chiwawa?
Ah, kwani chiwawa inawekaga? Wacha kunitusi.
Yes. Usijaribu kunigonga. Don't even dare.
Unaniambia mimi ni chiwawa?
Chiwawa ndio huwekwa kwa nyumba. Kazi yake ni kupewa kila kitu. Thank you guys for watching and I love you so much. Lakini mimi mambo ati mtu anaenda kuwekwa. Mtu akorirwe ngui, chiwawa ndio huwekwa.
Remember to subscribe to the Wakaba family. Comment.
Subscribe-ni, lakini kama yeye ni chiwawa aende akaekwe.
Like
A whole grown man cannot be kept in the house. A whole mature person haezi wekwa kwa nyumba.
Unajua sasa pale ndawekwa.
Nimekuuliza na nikakuuliza tena. Unawekwa kwa nyumba yeye ni chiwawa. End the video, twende home.
Sijui ile kazi nitakuwa nikifanya.
Oh, sawa. If wewe ni chiwawa, go and be kept there.
Hata ameongea Kisugu. Thank you for watching. Remember to subscribe to the Wakabas family video after video. Sasa nimemcatch up.
Ukaanza kana.
2025 ndio hiyo.
Goja, watu wananiuliza. Sasa nawapea hint ya next video. Watu wananiuliza nilikuwa nimepotea if nilikuwa pregnant. Mnataka kujua?
Na kama
Our newborn baby is in the house.
Na kama tulikuwa tumeachana, nitawaambia alikuwa ametoroka.